Nitumie fursa hii kuzungumza na nyinyi wana Mwanza, kusema machache kuhusiana na kauli zilizotolewa na CCM kupitia kwa makamu mwenyekiti wa CCM Kinana. Natambua kwamba yapo ya masuala ya maridhiano ambayo mwenyekiti ikikupendeza unaweza kuyazungumza katika hatua ya baadaye. Lakini ikiwa mtendaji mkuu wa chama, najiona nina wajibu wa kujibu baadhi ya mambo ambayo CCM na Kinana wamepotosha katika muktadha wa hoja za maandamano yetu, za ugumu wa maisha kwa wananchi, za mabadiliko ya kikatiba na kisheria ya kuwezesha uchaguzi huru na haki, na ya mchakato wa katiba mpya. Nitaanza na kioja ambacho Kinana alikizungumza kuhusiana na hoja za maridhiano. Mtakumbuka ndugu wananchi, mazungumzo ya maridhiano yalianza Ikulu Dodoma, Chamwino, ujumbe wetu ukiongozwa na mwenyekiti wa chama, Mwenyekiti Freeman Mbowe, serikali ikiongozwa na Rais Samia, mwezi Mei mwaka 2022 tulikuwa kwenye mazungumzo pale Ikulu. Tulipofika Ikulu Chamwino, tuliwasilisha hoja 11, na hizi hoja hazikuwa siri kama Kinana alivyojaribu kupotosha. Tulipotoka Dodoma tu, katibu mkuu nilifanya mkutano na waandishi wa habari makao makuu ya chama. Niliorodhesha hoja 11, kuanzia hoja kuu ya kwanza ya katiba mpya mpaka hoja ya kutaka kuundwa kwa tume ya ukweli na upatanishi. Kwa heshima ya muda sitazizungumza kuziorodhesha zote 11, mrejee tu ambao niyazungumza mwezi Mei mwaka 2022 kama ushahidi wa kwamba wanaodai tulifanya hoja za mazungumzo kwa siri ni waongo, ikiwemo Kinana ambaye alizungumza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.